Inachoma injili inachoma. Ndio maana tunawaambia inachoma, tena tunasema iende mbele. Ndio maana tunawaambia inachoma, ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunawaambia inachoma, injili. Ndio maana tunawaambia inachoma. Ukihubiri sawa sawa na mapenzi inachoma, lazima isikubaliane na uovu. Inachoma. Aye, ndio maana tunawaambia inachoma, inachoma, inachoma. Hivyo twende mbele, twende mbele, twende mbele, twende mbele kwa moyo mkuu, usivunjike moyo, twende, sema, piga kelele, wala usiache, waambie watu makosa yao, wala usiache, usivunje moyo, usivunje moyo na mazingira yoyote, hivyo hivyo hivyo. Oh,
Wimbo huu ni maalum kwa ajili ya wapambanaji wote wanaosimama ili kupinga uovu. Usivunjwe moyo kwa sababu umekutana na tukio lolote. Endelea mbele. Roho yako ni ya thamani, maneno yako ni ya thamani, na kupigana kwako ni kwa thamani. Ukishindwa kusimama wewe, waovu watasimamisha sera zao na watatawala kwa kuumiza sana. Lakini endapo wenye haki watatawala, Biblia inasema watu hufurahi. Mwovu atawalapo, ndivyo inavyozungumza Biblia hii. Mwovu atawalapo watu huugua, lakini mwenye haki atawalapo watu hufurahi. Hivyo watu wote ambao mnasimama.